Mheshimiwa mbunge amesema hapa habari ya barabara. Nimemuuliza hii barabara iko TANROADS, iko TARURA? Akaniambia iko TANROADS. Labda tu nimuulize mkuu wa mkoa, tuna watu wa TANROADS hapa? Meneja wa TANROADS. Basi nimuombe kwa kuwa tunaenda wote kwenye ule mkutano pale. Yuko wapi? Aje atuambie tu mpango wake kwa Itilima ni nini? Yaani kilomita 3 ameshindwa. Hamotoje nangwe. Mzee karibu bwana. Umeomba kilomita 3. Unazo?
Kwa mwaka huu wa fedha hatuna. Labda kwa mwaka unaokuja tutajaribu kuwasiliana ili tuone kama tunaweza kupata hizo kilomita 3 mheshimiwa.
Hasa ukisema labda si hatuelewi. Eti nyie labda mnaelewa. Wewe tuambie kama unaweza au tutafute mtu mwingine.
Liko juu ya uwezo wangu mheshimiwa, ndio maana nasema nitaomba kwa wakubwa zangu.
Nani mkubwa wako?
Mtendaji mkuu wa TANROADS.
Mpigie simu sasa hivi. Kaa pale kwenye kimvuli, mpigie simu, ambie nimeombwa kilomita 3, lini zitakuja. Alafu ukitoka uje utuambie hapa. Sisi moye. Anko mambo kama mipango mizetu tunako. Otowele uletana nale ulutukije tumbane ulututukije tuchobo ntale oko. Weweze tuikala tuimira hale mikeke. Afu batala bano waletwa mipango tu. Eh? CCM oye. Aya, Profesa wa Maendeleo Njalu. UVCCM. Hongera mama yetu Samia. UVCCM tunaomba tusikilizwe. Aya, ni wasomo na yashusha tu. Tunaomba tusikilizwe. Mbona mwandiko ni wa mtu mmoja? Mwandike na kwangu? Eke H H N tu. Hongera mheshimiwa kuteuliwa. Aya. UVCCM msikilize mna mayoki. Eh? Aya, chukua microphone. Ongutano yo kule nkuhe sana. Tutio ko ikasha mlimi ndile yakaya.
Asante, asante katibu mwenezi CCM Taifa. Umoja wa Vijana Tawi la Mwamwita UVCCM, Jumuiya ya Umoja wa Vijana CCM Mwamwita, tunatanguliza shukrani za dhati kwa mheshimiwa.
We, sikiza, nenda kwenye jambo. Tutio ko mela halemia hange tuyosomelwa mpati a.
Changamoto. Ndugu katibu wa NEC Itikadi na Uenezi CCM Taifa, Mheshimiwa Paul Makonda, kijiji chetu cha Mwamwita kina uhitaji wa shule ya sekondari. Kamati ya shule ya msingi Mwamwita A na shule na serikali ya kijiji cha Mwamwita walikaa kwa pamoja wakafikia makubaliano kwa njia ya maandishi kuwa litengwe eneo la kutosha kujenga shule ya sekondari kutoka ndani ya eneo la shule ya msingi Mwamwita A. Na wananchi walikubaliana na ujenzi wa shule ya sekondari na michango ikaanza kutolewa kwa kila kaya na kwa kila kaya na mchanga ukasombwa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari.
Yaani sikiliza.
Lakini cha ajabu
Hapa kwangu story achana. We niambie unataka nini? Tatizo ni nini?
Mheshimiwa, tuna uhitaji wa sekondari. Kutoka kijijini kwetu kwenda sekondari ilipo ni takriban kilomita 15. Sisi wenyewe vijana wengi hapa mheshimiwa, unakuta maisha yetu ni duni familia.
Haya, hilo eneo mlolitenga hamjaanza kujenga.
Hilo eneo lililotengwa mheshimiwa lina changamoto. Limetengwa, Bwana Alice amekuja amepima, akaenda wilayani akaleta ramani ambayo ina upande wa shule tunapewa ekari 3. Zile ekari zingine ambazo tuliomba eneo la kutosha, lakini zikatoka ekari 3 ambazo hazitoshi kujenga shule ya sekondari. Likaamuliwa sasa
Zingine kapeleka wapi?
Ramani sasa aliyoleta bwana ardhi, ramani ilikwenda kukata kwenye maeneo ya watu wengine, lakini eneo lililopo
Afisa ardhi yuko wapi? Ngoja, afisa ardhi njoo.
yeah.
Ali akashinda kayanda. Wewe ndio wewe. Sogea huku tupatie eneo letu. Hiyo taarifa unaijua?
Naifahamu Mheshimiwa Mwenezi. Lile eneo tulivyoenda kulitembelea pale tulikuta lina ukubwa kama ekari 30 hivi. Sasa lile eneo jinsi lilivyo pale ulipokuwa unataka kukata kuna uwanja wa michezo. Ule uwanja wa michezo alikuja katibu wa uenezi nadhani wa kata akasema tukate ule uwanja tuweke kama elo fulani hivi afu tulitoe. Tukasema hili swala naam.
Kwenye eka 30, ngoja. Kwenye eka 30 kiwanja cha mpira kinachukua eka ngapi?
Yani kwa namna yalivyojengwa yale majengo, eneo lilikuwa limebaki.
Na kuuliza swali.
Naam.
Eneo la eka 30 kiwanja cha mpira kinachukua eka ngapi?
Naam. Ekari kama 1.5 hivi Mheshimiwa Mwenezi.
Zinabaki ngapi?
Yani changamoto kwa sababu ile shule tayari imeshajengwa, kuna majengo mle ndani, kuna miundombinu mingi tu imejengwa. Kwa eneo ambalo limebaki tumetoa kama ekari 5.8.
Shule zilizojengwa ni kwa ajili ya nini?
Ni shule ya msingi iliyopo pale, shule ya msingi Mwamwita Wanataka kukata eneo kwa ajili ya kujenga shule ya sekondari.
Kwa hiyo ndani yake wanaongeza shule ya sekondari. Kwani kulipanga lile eneo kukawa na sehemu ya mpira, sehemu ya shule ya msingi, sehemu ya sekondari, haiwezekani?
Ndio. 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 Inawezekana ndo zimetoka pale ekari 5.8, tukaona eneo lingine liingie kule kwa wananchi, tukakubaliana waongee na wale wananchi husika walipe fidia pale.
Wakina nani wa kuongea nao?
Tulizungumza kwenye kikao, tulikuwa na bodi ya shule, mheshimiwa diwani pia walikuwepo pamoja na afisa elimu msingi.
Diwani njoo. Na afisa elimu njoo. Diwani njoo, afisa elimu njoo. Sogea hapo diwani. Afisa elimu yuko wapi? Ah, diwani, mmeshazungumza na wananchi?
Mheshimiwa, ni kweli afisa ardhi alituambia kwamba tukazungumza na wananchi. Ilikuwa ni juzi tu tukawasiliana na mheshimiwa mwenyekiti tufanye kikao, lakini nikamwomba afisa ardhi kwamba afike tushauriane naye, akakubali. Ndio tunakoelekea.
Mnafanya lini?
Tunafanya juma hili hili.
Kesho.
Asante.
Kwani mwenyekiti yuko wapi? Mwenyekiti wa hicho kijiji. Mwenyekiti wa hicho kijiji yuko wapi? Yuko wapi? Ali hali. Sasa nyinyi mwenyekiti wa kijiji, diwani, afisa elimu, we afisa ardhi, mnabaki hapa. Kikao kinafanyika leo. Mnatembelea eneo leo. Nikitotoka pale Bariadi napewa taarifa ya eneo umekamilisha, si ndio?
Ndio.
Hatuna muda wa kupoteza sisi. Tumechelewa mno. Tomala kanamala. Vijana mmekamilisha jambo na nyinyi mnabaki. Nendeni na viongozi mkakamilishe, si ndio? Haya. Wewe watano ndio umepata jibu? Hamjampata? Au apokeagi simu yako? Haya, unkikolale yombama yake. Mpe microphone bibi. Nena hato mwamile mo itema mihayo.
Okaka na wanesi nikunanaga wawa.
Wewe sema bibi, mimi kusoma sisomi. Kwenda kusoma makaratasi mingi
Nikunanaga wawa makonda.
Ndoke.
Karatasi nanyang'anyiwa.
Yomba kanki guru.
Nanyang'anyiwa. Nanyang'anyiwa eneo lyane na ng'ombe shane.
Umenyang'anywa na nani?
Na Nyerere gegedi.
Naye kakunyang'anya JKT.
Ho ni nyang'anya.
Nani mwene huyo?
Onene hola kija.
Ah, huyo utaja nani?
Nyerere gegedi.
Nyerere ndio nani?
Nowe kuke.
Monte vile.
Ujirani.
Yuko wapi?
Ujirani.
Koja kashingi kotoncho wabe kwanza wakutaja.
Shola.
Huyo alekine.
Aliho kitambe geke.
Angalia jirani yako kama kuna mtu ana kitambi hapo.
Nena nkale. Ona nkale.
Kijiji gani?
Jana nkale.
Mwenyekiti wa kijiji ana Ngalale ali?
Nina ngale kuka ahulu.
Mabuyunge.
Eh,
Kata gani? Kata ya Tabora. Nabola. Mwenye diwani yuko wapi wa Nabola? Eneo nke magashi. Mayo, koyaga nongi kuloko. Muulize vizuri akwambie nani kamnyang'anya eneo.
Nyerere gege dikuke.
Msimulie hiyo hapo diwani after. Jamani, mimi kazi yangu na muda wangu umeishia hapa.